Hii ni K-News habari.
Mtazamaji, leo tupo eneo la Mwakibete, nyumbani kwa Mama Dayana Mwaisumbo ambaye ni mama mzazi wa kijana anayeitwa Atufigwegwe Marwa. Kijana huyu kwa miaka kadhaa sasa, akiwa na umri wa miaka 16, anasumbuliwa na tatizo la usonji kama unavyomwona hapa. Kuna mengi ambayo yanamsibu, huku akihitaji msaada kutoka kwa watu wenye nia njema na maendeleo yake. Hebu tuungane na mama mzazi wa kijana huyu Dayana Mwaisumbo kuweza kufahamu historia fupi ya kijana huyu, lakini madhira gani yamemkumba mpaka kufikia katika hali unayoiona hapa. Kwa niaba ya mpiga picha wangu Isaac Kiando, mimi ni Mkombe Zanda. Twende pamoja sasa. Nipo sasa na Bi Dayana Mwaisumbo ambaye kama nilivyokufahamisha hapo awali ni mama mzazi wa kijana Atufigwegwe Marwa, kijana anayesumbuliwa na changamoto ya usonji. Bi Mwaisumbo, hebu tuambie historia fupi ya kijana wako.
Asante ndugu mtangazaji, kwanza pamoja nayo na shukuru sana kwa kuja nyumbani kwangu hapa, ambaye mimi ndo mzazi wa Atufigwege Dawson Marwa, ambaye toka kuzaliwa kwake lilimkuta tatizo la degedege ambalo lilimwathiri mtoto. Nikampeleka hospitali bila kupata mafanikio, wakanipeleka rufaa kwa uchunguzi zaidi. Pamoja nayo mtoto akawa moja kwa moja, shingo, kila viungo vikawa vinaenda tofauti tofauti. Tukaendelea pale na matibabu, akasema muingize mazoezini, tukaendelea mazoezi. Pamoja nayo kuhangaika kote huku, mimi unavyoniona hivi niko peke yangu. Mume wangu alinitoroka akiwa mtoto ana mwaka mmoja, akasema mimi naenda kutafuta maisha. Nikasema naenda kutafuta maisha kwa hali hii ya sasa hivi itakuweje? Akasema sasa tutafanyaje uchumi hivi, hela hamna. Nikasema haya sawa, lakini tangia hapo hamna mawasiliano mpaka sasa hivi ninavyoongea, ndugu mtangazaji, nahangaika peke yangu. Sasa alivyofikisha miaka 5 mtoto, nikawa naendelea naye mazoezi, uchumi kawa hamna, nikasitisha mazoezi. Nimekaa nimekaa mpaka sasa hivi naenda kwenye vibarua, nahangaika naye, nafanya vibarua hamna. Natamani kwamba mtoto wangu aende shuleni na mwenyewe kwenye vituo vile. Kuna kituo kimoja hapo huko makaburini huko Mwambene kule, wasema kimefunguliwa kwa watoto kama hawa wenye mahitaji maalum. Sasa na mimi napenda kwamba mtoto wangu na mimi angalau kule mnisaidie, mnisaidie ndugu mtangazaji, mtoto wangu na mimi ajumuike kama hivyo ninavyomuona hivi, nabeba mgongoni, sina kitu. Mnisaidie kwa hilo ndugu mtangazaji.
Mpaka sasa akiwa na umri wa miaka 16, mwanao mshamwanzishia shule?
Hapana, napenda kwamba aende shule na mimi, lakini sina uchumi wowote ule. Mnavyoniona ni hivi hivi, niko hivi hivi, sina shughuli yoyote ile, ni mtu tu wa kuhangaika.
Kama ulivyotueleza ni kwamba baba mzazi aliondoka mtoto akiwa na umri wa mwaka mmoja na sasa na miaka 16, maana yake ni miaka 15 mumeo hajulikani alipo.
Ndio, ndio.
Ndugu wa mume ulishawapa taarifa hizi?
Taarifa wanayo, kila mtu ananiambia tu kwamba oh, mama, hali ni ngumu, hali ni ngumu, hali ni ngumu, si tunasomesha watoto. Kwa hiyo sijapata jibu lolote lile.
Mtoto alishapelekwa hospitalini kupata tiba zozote?
Nampeleka mpaka sasa hivi, nampeleka kwenye uchunguzi zaidi, nani yuko kliniki kule rufaa, wanamchunguza, wanampa dawa kila wakati, wanampa dawa, anatumia dawa kila siku.
Labda unataka nini kwa wadau, raia wema, labda serikali na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, nini wakusaidie ili kuweza kukidhi haya ambayo unayapambania kwa sasa?
Ndugu mtangazaji, nashukuru kwa hali hiyo. Naomba msaada kwa mtu yoyote yule ambaye atakayenisaidia, kama ni serikali, kama ni kampuni, wadau wote wale, naomba msaada kwa hilo. Mimi mwanadamu mwenzenu, nisaidieni.
Nisaidieni, maana hivi unavyomuona nambeba kuzunguka naye, naenda naye sokoni kwamba labda nikapate riziki. Maana huyu mtoto tiba yake gharama yake ni kubwa sana. Nipata hata kununua tu dawa. Lakini naomba msaada hata na mwenyewe aende kwenye wenzie huko wa watoto kama hawa.
Una mawasiliano yote ya simu?
Mawasiliano mimi simu ninayo. Simu ninayo. Atakaye nikubalia namba yangu mimi ni 0765 25 51 49.
Rudia.
0765 25 51 49.
Naam, mtazamaji, huyu ndiye Mama Dayana Mwaisumbo ambaye amelazimika kuwa mwanamke anayechukua muda mwingi sana kumwangalia mtoto wake wa kiume aitwaye Atufigwegwe Marwa. Hawa ni wakazi wa hapa mkoani Mbeya. Nadhani umeyasikiliza haya, na kwa wewe ambaye una uwezo wa kumsaidia, basi tumsaidie huyu mama kwa namba ambazo ameshazitoa hapa na unazoziona chini ya runinga yako hapa. Mtazamaji, hebu tujitoe kwa kadri ya tuwezavyo tuweze kusaidia watu kama hawa wenye uhitaji. Mwenyezi Mungu atakuwa nasi na kutulipa pale tulipopatoa. Naam, hebu tuambie sasa, unafanya shughuli za aina gani?
Nilivyo mwanzo nilikuwa naenda kufanya vibarua, wakisema kipindi cha kupanda naenda kuwasaidia kupanda, wananipa, naendelea na matibabu mtoto wangu. Wakianza kuvuna hivyo hivyo, muda mwingine wakisema kwenda kujenga kule kuna watu wanajenga, naenda kuwasaidia kuchota matope. Lakini kwa muda huu wananishinda kubeba kwenda naye huko shambani. Muda huu nikaenda kuomba sokoni kwamba jamani, naombeni angalau niwe nashinda na mimi hapa siwezi kukaa ndani, itakuwa ni ngumu. Nabeba mtoto wangu naenda naye sokoni, nashinda pale narudi. Sasa mtaji sina, nashinda tu pale kwa vile ni wanadamu wenzangu wananisaidia wa kunipa mboga hivyo hivyo. Kwa mtaji na wenyewe sina.
Kwa upande wako wewe huna ndugu?
Ndugu wa karibu sina. Kwa hiyo ndo hivyo hivyo naishi tu kiugumu ugumu hivi. Zaidi zaidi familia ambao yananielewa, ndugu zangu hapa, majirani, watumishi makanisani, kwa naishi kwa njia hiyo.
Swala hili umeshalifikisha kwenye baadhi ya mamlaka za kiserikali, labda ofisi ya watendaji katika kuanzia ngazi ya mtaa, kata na kwingineko?
Hapana, sijawahi enda sababu yake naogopa hata kwamba niingie kwenye mlango wa nani, hata sijui kwamba niende wapi. Zaidi kama hivi ninavyokuona ndugu mtangazaji, naomba unisaidie kwa hili. Kama uwezekano upo, yoyote ambaye atakaye niona kwa hali yangu, inaomba msaada kwako.
Naam, mtazamaji, ni Bibi Dayana Mwaisumbo huyo akielezea madhira anayoyapitia katika kumlea mtoto huyu mwenye tatizo la usonji akiwa peke yake. Baba ni takribani miaka 15 sasa, hajulikani alipo. Haijulikani bado yuko hai ama Mwenyezi Mungu ameshamchukua. Kwa mujibu wa maelezo ya Bi Dayana Mwaisumbo ni kwamba ndugu wa pande zote mbili wanaonekana ni kama hawako karibu na familia hii, lakini hilo halijaleta kuwa kikwazo kwa baadhi ya majirani kuweza kukaa karibu na familia hii na hatimaye kuwasaidia. Hapa ninaye mmoja kati ya majirani. Bibi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Neli Elisha.
Unaitwa?
Neli Elisha.
Hebu tuambie nini unafahamu kuhusu familia hii ya Bi Mwaisumbo pamoja na mtoto wake huyo Atufigwege?
Okay, mimi sio jirani kama jirani. Mimi nilikuwa kama mpita njia tu. Siku napita nikakutana na huyu mama Dayana Soweto pale amebeba huyu kijana. Nilikuwa kwenye bajaji, kiukweli ilinipa uchungu kidogo. Siku hiyo nikamtafuta nikashindwa. Siku nyingine ndo nikakutana naye sokoni. Nikamwangalia huyu mtoto, nikamwambia mbona mtoto wako ni mlemavu, kwa nini unakaa naye hapa wakati kuna shule za hawa watu? Akaniambia anatamani, lakini nikimpeleka hizi shule zingine wanamkataa kufuatana na ulemavu wake alionao.
Nikamwambia mimi nina kituo ambacho nalelea watoto walemavu wa aina zote. Huyu mimi naomba aje kwenye kituo changu. Akaniambia sina uwezo. Nikamwambia hapana, mimi nitakuchukua utasoma bure. Kwa hiyo siku ya siku nikamkaribisha kwenye kituo changu ambacho kiko Mwambeni, kinaitwa hilo shirika au shule inaitwa Funguka Foundation. Linajishughulisha na watoto walemavu wa akili, ulemavu wa viungo na watoto wenye usonji. Kwa hiyo nikamwomba huyu dada awe anamleta mtoto wangu hata kama hana ada. Nilimwambia naomba nitakuwa namhudumia mimi bure. Ndio historia fupi ya huyu Dayana na mtoto Atufigwegwe.
Na mpaka sasa hivi mmefikia wapi katika swala la kumsaidia huyu kijana kusoma?
Kwa sababu shule zinafunga, yani huwa anafanya tu kuja kumtembelea. Nimwambia mwezi wa 7 ndo ataanza rasmi. Kwa sababu nimechelewa kuonana naye, kwa sababu kituo sisi tumeanza Januari. Kwa hiyo na wiki 2 toka nimefahamiana na huyo mama Atufigwege. Kwa hiyo nilimwalika tu siku ya uzinduzi kwenye kituo changu, nikamwambia kwa sababu wewe unaona huko mama peke yako mwenye shida kama hizi, njoo uone na wanawake wenzio mlie pamoja. Kiukweli alikuja akaona, nadhani siku alivyokuja alifarijika baada ya kuona kumbe sio yeye. Kwa hiyo aliwaona na nikamwahidi kwa mwezi wa 7 Mungu akitupa uzima amlete. Lakini ndio hivyo tunawasiliana, tukiwa na chochote tutapigiana, nitakuja kumtembelea, namtia moyo kuwa wewe sio wa kwanza, kuna wamama wengi na waliokimbiwa na wanaume ni wengi, sio wewe tu. Nimemtolea mifano mingi, angalau amefarijika, ingawa bado unajua mtu ukishapata kitu kama hiki alafu huyu ni mtoto mkubwa, hana usafiri, hana maisha yoyote, ndio hivyo anabangaiza. Kiukweli faraja bado haipo, bora angekuwepo na mwanaume kidogo wanafarijiana.
Tukiangalia milolongo ya watoto kama hawa, mara nyingi kunakuwa na jambo la unyanyapaa ama utelekezaji. Bibie Dayana anaonekana kama ametelekezwa hivi na familia. Wewe kama mmoja ya wasamaria wema, unawaeleza nini wanajamii wengine pindi wanapogundua kwamba ndugu zao au jamaa zao wana watoto wenye matatizo kama hivi?
Mimi nimeona wamama wengi, sio Dayana tu. Mimi labda ombi langu kwa serikali hasa, yani nataka nifanye kitu kama semina, niwaelimishe wanaume juu ya kuwanyanyapaa watoto, yani mtoto pamoja na mama aliyezaa mtoto mlemavu. Yani kwa wanaume ni shida. Sijawahi kuona mwanamke anamkimbia mtoto mwenye ulemavu. Ila wababa wengi ndio wanaowakimbia wamama waliozaa watoto wenye ulemavu, kwa sababu mama hazai peke yake, mnazaa wawili. Lakini pindi ikitokea shida kama hii, baba anakuwa mtu wa kwanza kukimbia. Na kwenye kituo changu mimi na wamama kama watano, wote wanaume wamewakimbia. Kwa hiyo huwa nimewachukua wanasoma bure, yani kila kitu nimetoa bure, kuanzia usafiri, kula, mpaka ninavyowarudisha nyumbani. Kwa hiyo yani hilo mimi naona ni tatizo la taifa, sio la huyu mama peke yake. Kwa hiyo mimi ninatamani sana siku Mungu anipe fursa nifanye semina, niwaelimishe wa baba. Maana hilo tatizo ni la baba wengi, sio wa mama wengi. Kama ni wa mama ni wachache.
Okay, tunakushukuru sana. Mtazamaji, kama ambavyo umeyasikia haya, Bibie Dayana Mwaisumbo bado anaendelea kutaabika akitafuta namna gani aweze kumtunza mtoto wake, halikadhalika kuweza naye mwenyewe kuendesha maisha yake. Hebu tumalize naye katika mahojiano yetu. Bi Dayana, hebu tuambie mumeo huko aliko, kama anakutazama sasa hivi, unamwambia nini?
Kwa yule sasa hivi la kusema sina, ndugu mtangazaji, zaidi zaidi namwangalia Mungu peke yake kwa kwamba anisaidie mtoto wangu aendelee na maisha mazuri, make yule ni mwanadamu kama mwanadamu, lakini mimi nina machungu sana na huyu mtoto kwa vile naona hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, siwezi la kufanya lolote juu la huyu mtoto. Zaidi zaidi naomba tu mnisaidie kwa hili.
Naam, jamii yote ambayo tuko pamoja hii leo tukitazama kipindi hiki, hebu tuyafanye machozi ya bibi huyu Mwaisumbo yasiwe sawa na machozi ya samaki, yapate suluhisho, tuwashike mikono na ikiwezekana basi tuwapatie suluhu ya hiki kinachowakabili. Kwa niaba ya Isaac Kiando ambaye ni mpiga picha katika makala hii, mimi ni Mkombe Zanda na hii ni Knews24.
Hii ni K-News habari.